Karibu Tuzo Online.
Ile ilikuwa sababu
Ile ni sababu tu, aiza afukuzwe apewe mlungula wake wote.
Seki au Stellenbosch.
Yoyote yoyote, ukiwa na malengo ya kufika mbali usichague mpinzani unaokutana naye. Mbona kuongea kipindi alichomfunga IBENGE Mauritania? Kama mimi nimemfunga IBENGE, lakini sipati changamoto kwenye ligi, ligi dhaifu. Namfunga tu kutokana na IBENGE kwa sababu mbinu zangu mimi ni kali, lakini ligi hainishawishi. Kwa nini hajaongea Mauritania? Huku mgao tamu ana tatu, mechi ya mwisho aligoma. Tuzo! Alitaka kichwa cha habari andikwe yeye. Mzize kuipeleka Yanga robo finali. Ulicheza michezo mitano yote ulishinda na ulikuwa unashangilia. Je, ile michezo mitano ilikuwa dhaifu? Gusa chia ilianzia kule na wewe ulikuwa unafurahia. Je, ilikuwa dhaifu? MC Alger alistuka zile kodi alizokuwa anazofanya Yanga. Kwa nini mimi huwa ananidharau? Kwa nini huyu kajipeleka robo finali kabla hajamalizana na mimi? MC Alger akauchukua ule udogo akafanya maandalizi ya kikubwa.
Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Mara ya mwisho tunapiga stori na Miraji hapa alisema Kibisawala atafufukia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na ameanza kwa kutoa asisti kwenye uwanja ambao alitambulishwa mapema kabisa mwezi wa 9. Miraji mara moja, Kibisawala kwema.
Kama kaa na makochari, kama kawa rekodi Tuzo. Mi fiti sijui wewe mwanangu.
Niko freshi kali kitu.
Fresh eh? Ni jambo la kushukuru Mungu kutupa pumzi yake na kutujalia afya njema.
Kibisawala ndugu yako ameanza kutoa asisti kwa mara ya kwanza baada ya michezo takribani 6 au 7, anatoa asisti kwa Kibu Dennis na Kibu Dennis anakanda kama kawaida.
Ya, ni kitu ambacho tunakihitaji kwa Kibisawala, kwa Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Fabrice Ngoma, yani kiufupi first 11 yote.
Kila mtu afanye.
Kila mtu afanye. Tunahitaji kitu kama kile. Ushanielewa? Unajua kuna kitu ambacho kinachoitwa kitimu, alafu kuna kitu ambacho kinachoitwa binafsi. Umeona? Timu inaendana na malengo. Binafsi vile vile nayo yanaendana na malengo. Kwa hiyo tunahitaji kila kitu kifanyike. Binafsi ifanyike na kitimu vile vile kifanyike. Ushanielewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya Kibisawala kama ukikitafsiri kitimu sawa, ukitafsiri binafsi sawa. Kikubwa tunataka tutimize malengo yetu ya msimu huu. Tunajenga timu huku timu ikiwa ina malengo ya ubingwa na kufika mbali mashindano ya CAF shirikisho.
Mnaenda hatua ya robo finali ambayo inahitaji kila nafasi unayoipata uitumie, sio kama kwenye makundi mnakosa sana nafasi. Kibisawala, Kibu wamechezea sana nafasi kwenye ule mchezo.
Ni kweli sio mchezo ule tu. Umeshindwa kutufuatilia kwenye mashindano. Umeshindwa kutufuatilia kwenye mashindano. Karibuni michezo yote tuliocheza nyumbani na Bravo na wale wa Tunisia hata wa Algeria.
Tunaanzia ule
Michezo yote mitatu tuliocheza nyumbani tumetengeneza sana nafasi.
ila kusiku
Tutaendelea kuwakumbusha wachezaji wetu kwa sababu Fadlu anaenda kukupa mifumo mona ya kulazimisha makosa kwa timu pinzani, manake utengenezaji wa nafasi. Hakufundishi kwenye kufunga. Kaa hapa upate nafasi ya kufunga, ndio kitu anachokufundisha wewe. Sisi tutaenda kuwakumbusha wachezaji wetu na tutaendelea kuwakumbusha wachezaji wetu. Tunapoelekea ni pagumu sana kuliko hapa tulipotoka. Inatakiwa nafasi moja itumike, iwe nyumbani iwe ugenini. Robo finali tofauti tunavyocheza group stage. Ingawa group stage ni michezo mingi, lakini robo finali ni ngumi jiwe. Maana yake mtu kama kikuwai, unaweza mechi ikaisha huko huko kama ugenini kama nyumbani.
na mshawaiwa sana, mna vidonda.
Mara nyingi sana walishatuwahi Kaizer Chiefs kwa mlima wa magoli, tukashindwa kupanda hapa. Sijui unanielewa. Vile vile walishatuwahi National Ahli, Benjamin Mkapa katuchukua chuma moja, tukashindwa vile vile kufanya nini? Kupanda. Alishatuwahi Mazembe katulazimisha suluhu. Ushanielewa? Na nafasi tulipata mpaka penati, lakini penati hazina mwenyewe. Meddie Kagere alipiga acrobatic ya chini hivi ikala nguzo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nasisitiza na nitaendelea kusisitiza, nafasi zinazopatikana iwe nyumbani iwe ugenini zitumike. Hii hatua ya robo finali ishatufundisha sana kupoteza nafasi kama hizi. Tusirudie yale makosa. Tumefuzu kwa kumbukumbu ya mwaka 20 21 pointi 13.
Mliongoza mbele ya Al Ahly
Mbele ya Ahly, mbele ya FC Vita.
ya mabingwa
Ahly akiwa na pointi 11, huku Mwalgeria ana pointi 12. Ushanielewa? Mtu wa tatu zimefanana 7 na kule alikuwa 7 Vita. Umeona? Huku mtu wa nne imepishana pointi 1, huku tatu, kule ilikuwa 2. Sijui unanielewa? Kule Al Merrikh alikuwa na 2. Huku Mgao Tamu ana 3. Mechi ya mwisho aligoma.
Gauta.
Tuzo! Sijui unanielewa?
Watu walikuwa wanatamani hawagomee nyinyi ule utamu.
Kwa hiyo kuna kumbukumbu ya 20 21 imekuja kutokea hii hapa hii. Umeona 24 25. Ushanielewa? Tumeenda kuongoza kundi, tumetoka poti A, tumerudi tena kwenye poti A. Ushanielewa? Mpinzani tunaokutana naye sio kibonde, sio kibonde.
Tumerudi kwenye ujayant. Na wapinzani hao
Kama kibonde asingeingia robo finali.
nikwambie kwenye wapinzani.
National Ahly alishika nafasi ya pili akaenda kuchukua kombe. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu unaanzia nyumbani kwake.
Sawa, wapinzani wako hao.
Mbona ukamtafsiri imeisha hii.
Ndo alichowafanya Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs alitufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tujipange tukashinde mchezo nyumbani na ugenini, twende nusu fainali. Tukifika nusu fainali tutafanya tena kikao cha kifamilia kuidiskasi nusu fainali kwenda fainali. Sisi hatuwezi kuanza hatua ya 8 wakati ya pili bado hatujavuka.
Na
Tunaanza kwanza ya pili afu ndo tunaanza ya tatu, ya nne, ya tano, zitafuatana hivyo hivyo.
mnavo discuss hapa robo finali mnamtaka nani? Al Masry, Aseki au Stellenbosch?
Yoyote yoyote, ukiwa na malengo ya kufika mbali usichague mpinzani unaokutana naye. Mona sisi malengo ya kwanza kufuzu kwenda robo fainali. Ushanielewa? Malengo ya pili, si ndio? Kujiandaa robo fainali kwenda nusu fainali. Sasa usichague yoyote, yoyote we piga, utatimiza malengo yako.
Anayekuja huyo.
Lakini mambo ya kuchagua chagua haya, ai, sidhani hata kama group stage tungefika. Tusingefika hata group stage, manake hatua za awali tungetoka. Ushanielewa? Manake hatukuchagua, tulikuwa tayari kwenye kupambana. Ndio maana tumerudi kwanza kwenye maisha yetu ya robo finali. Sasa tunataka haya maisha tutoke, twende nusu finali.
Haya maisha wenzenu wanayatamani.
Wamekwambia kama wanatamani?
Sasa si ndio alikuwa malengo.
Yalikuwa malengo eh? Sawa, wameshindwa kujipanga. Malengo yao yangetimia. Malengo yao yangetimia kwa sababu mimi sikuwakatiaga tamaa Yanga, ingawa walipoteza michezo miwili ya mwanzo. Na walituonesha kama wana uwezo wa kufuzu, kuchukua zile pointi 4 ugenini, kwenda kuchukua pointi 3 kwa yule mtu alomfunga Benjamin Mkapa mchezo wa kwanza, kwenda kumlazimisha Mazembe kupata pointi 1. Umeona? Na vile vile kwenda kumlazimisha Mazembe kuacha 3 Benjamin Mkapa. Na aliweka historia kubwa sana Yanga. Ndio timu pekee katika miaka mitatu kuchukua pointi 10 kwa Mazembe katika ukanda wetu sisi. Haifichiki hiyo story. Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka Yanga kwenda kufuzu kama angekuwa na maandalizi kama aliofanya na Mazembe, kama angekuwa na maandalizi kama aliofanya na Humdumani kwenda kuzitafuta pointi 3. Lakini yale maandalizi yote kufanya uwanja wa nyumbani, na aliamini mechi imefanya nini? Imeisha. MC Alger alistuka zile kodi alizokuwa anazofanya Yanga. Kwa nini mimi huwa ananidharau? Kwa nini huyu kajipeleka robo finali kabla hajamalizana na mimi? MC Alger akauchukua ule udogo akafanya maandalizi ya kikubwa. Kapita.
Siku wanarudi hapa kutoka Mauritania wanashangilia kweli kweli, wakati huo nyinyi ndo mnapigwa bani.
Hiyo ni moja ya kodi ambayo walienda kuifungua mapema, MC Alger aliichukua ile. Kwa nini wanashangilia baada ya kumalizana na IBENGE? Wanajua timu wanaenda kukutana nao ni bora. Wana stori mzuri sana wanapokuwa Benjamin Mkapa. Alger alishuka chini, akachukua ule ubora wa Yanga, akaingia darasani tena. Umeona? Akatulia, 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 akaona sawa, subiri niendelee mimi kujipanga.
Tukutane uwanjani.
Akaleta mashabiki wengi sana, mchezaji wa 12. Nimeshuhudia mashabiki wengi sana katika hiki kipindi cha kati. Hakuna mtu yote alomzidi MC Alger. Si Mazembe wakongomani wengi wapo hapa. Shansoma, hey, si nani National Ahly kwa ukubwa wake wote hajawahi kuleta mashabiki wengi kama MC Alger aliwaleta juzi. Wengi mno. Kwa sababu gani? Alijua mchezo una umuhimu gani, alijua mchezo una ugumu gani. Ndio maana walikuwa na heshima kwenye maongezi nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kama tujaruhusu goli, hakuna kuifungua timu tuzo. Hakuna kuifungua timu. Tukifika mstari wa kati, Ushanielewa? Sisi tukabe kwa heshima. Yanga waanze kupata hali ngumu kuanzia mstari wa kati, sio mstari wetu wa mwisho. Wanaweza wakapiga mbali. Stephane Aziz Ki ana hatari karibu, ana hatari mbali. Huyo huyo tunaruka naye kila engo. Waliweza iko kitu.
Alipo tupo.
Aya, alipo tupo na uchoyo vile vile Yanga alifanya. Clement Mzize alitaka kichwa cha habari andikwe yeye. Mzize kuipeleka Yanga robo finali. Stephane Aziz Ki alitaka vile vile kichwa cha habari andikwe yeye. Kwa hiyo ule mchezo ukiuangalia vizuri kipindi cha kwanza, wenyewe Yanga walisababisha kutokwenda na matokeo mazuri kipindi cha kwanza. Walinyimana nafasi wachezaji za wazi kabisa, na wanajua pressure ule mchezo na wanajua umuhimu wa ule mchezo. Ndio maana mimi timu yangu nasisitiza, sio mpaka afunge Ateba. Hata Kibu Dennis anaweza kufunga, Jean Charles Ahoua anaweza kufunga, Abdulrazak Hamza anaweza kufunga. Kikubwa yupo kwenye position gani? Na yule alikuwa mwenye mpira haache uchoyo kama yupo kwenye position mzuri. Ampe Abdulrazak Hamza, astafsiri uso kazi yake, aende na malengo ya timu. Kwa hiyo ule mchezo Yanga wanastahili kweli lawama. Na wengi wanamlaumu Kennedy Musonda. Kwa nini kacheza Musonda? Chama hana game fitness inajulikana, katoka kwenye kuumwa. Unampangaje Chama? Eh? Pacome Zouzoua unajua kabisa alilazwa wiki mzima anaumwa malaria. Unampangaje? Manake Kennedy Musonda kile kitu ambacho alichokwenda kukifanya pale tofauti alichokifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Maana yake kile kitu tulichokiona, kama angekuwa anafanya kwenye uwanja wa mazoezi asingepewa jezi. Kwenye uwanja wa mazoezi alikuwa anafanya kitu kizuri, ndio maana alipewa jezi.
Kwa Musonda kamdanganya kocha.
Anatakiwa laumiwe Kennedy Musonda, akufanya kile kitu alichokionyesha mazoezini. Hakufanya kile kitu alichokifanya mazoezini.
Mazoezini kamshawishi kocha kuja kwenye mechi.
Kamshawishi kocha, na kocha alimwandaa Kennedy Musonda kutokana na watu wawili kukosa utimamu wa kimwili, Chama na Pacome. Kwa hiyo akamwandaa Kennedy Musonda. Umeona, unatakiwa utoke hivi uende hivi uende hivi uende hivi, lakini vitu vimekuwa tofauti. Kwa hiyo Kennedy Musonda vile vile analawama kwenye ule mchezo, lakini asipewe lawama kwa nini alicheza. Ni mchezaji wa Yanga na ni mchezaji wa kigeni na anajua michezo ile. Mbona anafanya vizuri Zambia national team? Anatakiwa apewe lawama kwenye ule mchezo, lakini asipewe lawama bwana Lamso, kwa nini kampanga Musonda? Mimi hapo siwezi kuwaelewa washabiki wa Yanga.
Lamso alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi, Kennedy Musonda ndo hakuwa sahihi. Ushanielewa? Hakuna mchezaji anaopangwa siku ya mechi tu, lazima atoe kitu kikubwa kwenye uwanja wa mazoezi ndio anaenda kupewa mechi.
Lakini pengine watu wanalaumu kwa sababu hata kocha Yanga Ramovic baada ya mechi hakusema Musonda kamwangusha au wachezaji wamemwangusha, alisema ligi yetu ndo imemwangusha, ligi ni dhaifu.
Hilo ni kosa kubwa, kosa kubwa sana hiyo kauli kuitumia kwenye ile mechi. Anaenda kujifichia. Hiyo kauli alitakiwa aongee kabla mchezo, mimi ningemuelewa. Na hapo wenyewe kwenye kumuelewa kuna swali ningemuuliza. Ulicheza michezo mitano yote ulishinda na ulikuwa unashangilia. Je, ile michezo mitano ilikuwa dhaifu? Gusa achia ilianzia kule na wewe ulikuwa unafurahia. Je, ilikuwa dhaifu? Kumpiga mtu goli 5 usimtafsiri kama huyo mtu dhaifu. Sisi alitupiga goli 5 FC Vita akiwa na malengo kutoka group stage kwenda robo finali. Nani alienda robo finali?
Mlienda nyie?
Sasa sisi na FC Vita nani dhaifu?
Kwa ni malengo.
Manake Vita ndio ilikuwa dhaifu. Sisi tulienda kwenye malengo yetu. Kwa hiyo Yanga kushinda goli 4, 5, 6, tunatakiwa tumuulize bwana Lamso, ulikuwa unashangilia, wale ulikuwa unawafunga ni dhaifu? Na kama udhaifu wao ni upi? Na kama ligi yetu dhaifu ni ipi? Hakuna kitu kinachokamilika.
Labda kwa sababu ushindi
Nisikilize, hiyo ligi ya Uingereza watu sana isifia bora, lakini bado kuna mapungufu. Kwa hiyo hata sisi tupo nafasi ya 5 sijui ya 6. Bado kuna mapungufu yetu, lakini usitafsiri kila kitu tuna udhaifu. Sio kweli. Sio kweli. Sasa hivi sisi tunagombaniana mchezaji na Mazembe. Ushasoma? Sasa hivi sisi tunauza mchezaji kutoka Simba kwenda Ahali. Unataka kuniambia huo sio ubora?
Wydad wanamlilia kila siku Mzize.
Tupo nafasi ya 6. Wydad wanamlilia Mzize, hamtaki kukubali. Faisal Salum ndo mchezaji mwenye gharama sasa hivi kwenye nchi hii, ni mzawa. Hutaki kukubali, huo sio ubora? Tunatakiwa tumuulize bwana Lamso, ile michezo mitano Ulishindaje? Timu uliiandaaje? Na wale wapinzani uliwapiga 4-4-5, agusa achia twende kwao, ni dhaifu?
Labda ndo aliona udhaifu
Labda kuna maandalizi alikuwa anayaona, sisi hatuyajui.
Alikuwa anaona wapi?
Yes, ndio kocha pale mtu wa mwisho.
Yeye alikuwa anaona gusa achia.
Kwa sababu anasema kutolewa kwa Kwesi maana yake si anakosa ushindani hapa.
Mwanzoni alisema
Kacheza michezo mitano ya ligi. Ushanielewa? Mbona kuongea kipindi alichomfunga IBENGE Mauritania? Kama mimi nimemfunga IBENGE lakini sipati changamoto kwenye ligi, ligi dhaifu. Namfunga tu kutokana na IBENGE kwa sababu mbinu zangu mimi ni kali. Lakini ligi hainishawishi. Kwa nini hajaongea Mauritania? Kwa nini hajaongea alivyopata pointi moja Kongo?
Kwa TP Mazembe
Asitafute sehemu pa kutokea. Tunakubali sisi ligi yetu na changamoto nyingi, hatukatai. Kuna changamoto ya marefa, kuna changamoto za udhamini, au miayusho hatuelewi. Viongozi tunawasisitiza watoke mbele, watueleweshe, tusibishane vijiweni, viongozi hawataki kutoka. Vipo vingi sajili zetu za janja janja, kuna baadhi ya timu zinafanya. Umeona? Yaani kuna miayusho ipo, lakini tunachukulia moja kujifunza. Lakini huwezi ukaniambia ligi ya Tanzania ndio dhaifu moja kwa moja, sio kweli.
ndio imemfanya asifuzu.
Mimi nilitaka aongee kitu kama hiko kipindi anatoka Mauritania, ningemuelewa. Nimemfunga IBENGE kwake, lakini sipati changamoto kwenye ligi dhaifu, tungemuelewa. Asitafute sehemu pa kutokea.
Kwa ile ilikuwa sababu.
Ile ni sababu tu, aiza afukuzwe apewe mlungula wake wote.
Aiza
Kwa hiyo bwana Tuzo, hakuna kitu kinachokamilika. Kweli si madhaifu tunayo, hayapingiki. Mona kuna kipindi fulani unakuta bodi ya ligi, mona ile kanuni ya masaa 72 unakuta hayafanyiki kwa muda, masaa 72 tena inaenda kwa masaa 878 ndio yanaenda kufanyika maamuzi.
72,
Tunakubali mapungufu kama hayo tunayo. Unakuta mechi timu hii inakamiwa, timu hii haikamiwi. Mona mara hivi, unaona timu hazijitoi mpaka ziwekwe pesa. Mona kama zile za kusema nini?
Milioni 50 mfunge fulani milioni
Milioni 50 mfuke fulani, watu kazi yao hawajui. Kwa hiyo vitu hivyo kweli tunavyo, hatukatai. Ndio mapungufu yetu, lakini sio kama yale mapungufu aliyosema Bwana Lamso. Mapungufu aliyosema Bwana Lamso mimi ningemuelewa kipindi alipochukua pointi 4, angeongea pale mimi ningemuelewa.
ya kumfanya asiende robo finali.
Angelivyochukua pointi 1 kwa Mazembe, alivyochukua pointi 3 Mauritania, ningemuelewa Bwana Lamso. Lakini sasa hivi Bwana Lamso simuelewi. Mapungufu kweli tunayo, hatukatai na tunayapigia sana kelele.
Sasa mbona unakubali afu tena unamkataa?
Usijui unanielewa? Mapungufu nayazungumzia mimi, hakuna kitu ambacho kinachokamilika. Ushanielewa?
Kwamba kila kitu bora lazima kina mapungufu.
Yeye kashinda 5-5, kwa nini hajaongea?
Kipindi kile kwamba nimemfunga Fountain lakini sijaona ushindani.
Kipindi kile mde, kwa nini asingesema nimempiga huyo goli 5 sikuona ushindani? Ndio maana anasema kufungwa huyo goli 5 sio udhaifu. Ushasoma, unaweza ukapigwa goli 5 lakini ukawa bado kwenye malengo. Si tulipigwa 5-5 zimefuatana, lakini tulikuwa bado kwenye malengo. Si tulikuwa dhaifu? Sio dhaifu. Unatafsiri tuliingia kwenye mfumo tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho yeye anakijua kwenye ushindi wake, umeona jinsi unavyopatikana, atuambie. Kama bwana sisi bwana tunavyoshinda zile 5-4 kuna njia ambayo tunaotumia sio sahihi kwenye mpira. Ila nilishindwa tu kuongea, huu ndo muda wake sasa kuongea. Mimi nitamuelewa. Ushanielewa? Lakini tofauti anavyoongea yeye. Tofauti anavyoongea yeye. Hakuna ligi yote unaosikia wewe bora iliyokamilika isiyokuwa na madhaifu. Hiyo Champions League sasa hivi watu wanatoa macho. Ina madudu mengine ukiambiwa uje kuyaona. Mimi nimeshuhudia finali imeisha dakika 63 ya Champions League.
Dakika 63 bingwa akapatikana.
63 akapatikana Wydad Casablanca na Esperance ya Tunisia. Sio na Ahmad ipo juu kipindi kile kabla hajaingia Motsepe. Umeona? Wageni waheshimiwa wapo juu, vari imezimwa ile. Watu wamegoma dakika 63. Kama huo mzigo hujawashwa kwenda kujilizisha lile goli sio goli, hatuendelei. Finali imeisha. Sasa hayo sio madhaifu. Sio madhaifu. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokamilika. Hata unaposikia ligi ya Uingereza, sijui Spain, hazikamiliki, yapo madudu yao, lakini ndio sehemu moja ya kujifunza. Lakini huwezi ukaniambia moja kwa moja swali nitakuuliza, ile michezo mitano umeshindaje? Na kwa nini ulikuwa unafurahia? Tuambie ulikuwa unashinda kwa njia gani?
Kwa kuna namna inatakiwa aende akamjibu bwana engineer, bwana
Akamjibu injinia, wakakae chini, wanashindaje?
Kwa nini timu inakuwa dhaifu? Wanashinda 5, gusa achia, imekubali. Lamso anachekelea, kwa nini leo unaikataa? Sasa tuambie njia gani wanaotumia mpaka wanashinda. Shansoma, madhaifu tunayo kweli, mapungufu ya marefa tunayo, hatukatai. Lakini hakuna kitu ambacho chochote alichokiumba Mwenyezi Mungu kikamilika. Nitajie kipi? Kitu ambacho kakiumba Mwenyezi Mungu kimekamilika, nitajie kipi? Nitajie kipi?
Kila kitu lazima utakuta.
Lazima kuna mapungufu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kaumba moto, kaumba na pepo. Wapo waja wanampinga Mwenyezi Mungu na wapo waja tunamkubali Mwenyezi Mungu. Umeona? Hayo ndio moja ya mapungufu. Ushanaelewa? Kwa hiyo hata sisi ligi yetu mapungufu ni yapo. Unaposema haina ushindani, tuambie wewe ulivyokuwa unashinda goli 5, ulikuwa unatumia njia gani?
Labda ndo maana kushinda goli 5 kaona mbona anashinda goli 5 kirahisi sana, wakati sijafanya maandalizi hayo.
Ipo njia, hii itakuwa kuna ipo njia wanaotumia ambayo hataki kuiongea. Kashinda michezo 5. Alikuwa anashangilia vibaya mno. Na gusa achia ilikuwa imekubali, na alikuwa anaongea maneno makali sana kwenye press yake. Na alikuwa anaisifia sana timu yake. Na alikuwa anakubali sana mabadiliko ya kikosi chake, leo kampanga huyu, kampanga huyu. Alikuwa anazungumzia kifundi zaidi. Leo maneno yake yote anayakana. Mimi nataka nimuulize Bwana Lamso, unatumia njia gani?
Alisema hata wapa wapinzani. Alisema hata wapa wapinzani nafasi ya kupumua. Mechi inatipima.
Kumbe unajua. Kwa hiyo Bwana Lamso katukosea. Mapungufu duniani kote kwenye mchezo wa mpira, ligi zote yapo. Sio umeelewa Bwana Tuzo? Ya. Kwa hiyo mimi bwana, kwa Bwana Lamso, kwa baadhi ya mapungufu yetu nayakubali, siwezi kuyakataa. Tuna mapungufu ya marefa. Ushansoma, tuna mapungufu baadhi ya michezo, unakuta mchezo huu unakuwa mgumu, huku unakuwa rahisi, hatukatai. Timu haichezi mpaka mona hiyo ikiwe mlungula. Tunajua hayo madude yapo, lakini tuna tafsiri moja ya kujifunza. Na kuna kipindi tunaongea kwa ukali sana kutokana na matokeo tunaokutana nayo. Ndio mchezo wa mpira.